Jina naitwa Hussein Khalid, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Afrika ambalo ni shirika la utetezi wa haki. Tunaendeleza kazi zetu katika bara zima la Afrika. Tulionelea ni vizuri kuja hapa Tanzania kwa sababu kulingana na takwimu zilizoko ni kwamba asilimia 36 ya watoto wote wa kike wafikapo miaka 14 hapa Tanzania huwa wameolewa. Na hizi takwimu zinapelekea Tanzania kuwa mojawapo ya nchi iliyoathirika pakubwa duniani kwa swala la haki za mtoto wa kike. Ndio tukaonelea ni vizuri kuungana na wenzetu ambao wako hapa Dar es Salaam kuweza kuliangazia hili swala na kujaribu kushinikiza jamii kuhakikisha kwamba haki za mtoto wa kike zimeweza kutiliwa maanani. Sisi tunashukuru hivi kitambo kidogo Rais Bi Suluhu alifutilia mbali agizo la watoto wa kike wanaopata ujauzito kutorudi shule. Na hii tumeona imechangia pakubwa katika kuhakikisha kwamba mtoto wa kike naye pia haki zake zimeweza kutiliwa maanani. Kwa hivyo tuko hapa pamoja na ndugu zetu kutoka mashirika tofauti ili kuweza kutilia mkazo umuhimu wa mtoto wa kike kuweza kupata masomo na kuendelea na juhudi za kuboresha hali yake katika jamii. Na swala la ukeketaji vile vile kutoa mimba tunaonelea kwamba linaingiliana moja kwa moja na umaskini katika jamii. Kwa hivyo kuna umuhimu wa serikali pamoja na jamii kuwawezesha watoto wa kike kuweza kuanza biashara, kuweza kujikimu kimaisha. Nadhani tukiweza kumpa mtoto wa kike nguvu za kiuchumi, basi hatutaweza kuona zile shida ambazo zinatokea hapa na pale. Hivi majuzi tumeelezewa kuna mama ametupa watoto wake mapacha. Mambo kama hayo yanatokamana na umaskini ambao umekithiri katika jamii. Kwa hivyo tumwezeshe mama, tumwezeshe mtoto wa kike kuweza kujikimu kiuchumi, na mambo kama haya yatakuwa ni historia katika nchi ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Diana Asuni Leguna, ni coordinator wa organization inaitwa Child Girls Education Forum. Shirika letu linadili na mambo ya watoto, kusaidia mtoto. Japo tunabezi zaidi kwa mtoto wa kike kwa sababu mwathirika mkuu ni mtoto wa kike tofauti na wa kiume. Japo mtoto wa kiume naye akipata shida tunamsaidia. Kuna zile shida kama kulawitiwa, kumekuwa na mambo ya kulawiti sana katika nchi yetu. Tunawasaidia pia wahanga, kuwasaidia wazazi wao kujua sheria, wawapeleke katika vitengo gani ili waweze kusaidiwa. Na pia tunamshukuru Mama Samia Suluhu, rais wetu, mama yetu mpendwa, amesaidia kumrudisha mtoto wa kike shule aliyepata ujauzito. Akiwa na ujauzito, akiwa amejifungua, anaweza kuendelea na masomo yake. Tunashukuru na tunapenda hii kitu ingewekwa kisheria kabisa. Yaani iwe ni sheria ipitishwe bungeni, iandikwe kabisa sheria kwamba mtoto wa kike akipata ujauzito arudi. Na ningependa nitoe pendekezo dogo kama litasikilizwa na mheshimiwa alifanyie kazi, walimu wa mashuleni waweze kupewa barua kabisa ya kumhakikishia kwamba mtoto wa kike aweze kurudi shule. Kwa sababu mwalimu anapokuwa hajapewa barua anaweza akatumia nguvu zake kwamba simtaki arudi shule. Kwa wapewe zile barua kabisa kuhakikishia sheria imepitishwa, barua mwalimu mkuu anapewa, mtoto wa kike lazima arudi shuleni. Tutashukuru sana kama ile swala litafuatiliwa.
Kwa jina naitwa Mutatina Lawton Oswald, na kwa kushirikiana na Girl Child Education Forum pamoja na Tanzania Human Rights, tumekuwa tukishiriki katika washa nyingi tofauti tofauti, na pia tumekuwa tukienda door to door kwa ajili ya kuweza kuwafanyia follow up wale wamama wengi ambao wamekuwa ni waathirika. Wakazi wa Tabata watakuwa ni watu wa karibu kama watu wa kutoa mfano mzuri, kwa sababu ni watu ambao tumewafuatilia na tumekuwa tukiwaweka sehemu ambayo ni sehemu salama. Sehemu salama ni ipi? Tumekuwa tukiwapeleka dawati la jinsia na wengine hata kuwapeleka katika ustawi wa jamii kwa kuweza kupata elimu stahiki, na hata wengine ambao wamekuwa si hao tu ambao wamekuwa kwa vijijini. Tumekuwa tukitembea kwenda vijijini Kilwa, mikoa ya Pwani, mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Tumekuwa tukitembea katika nyanja nzima kuweza kufanya hawa watu ambao wamekuwa wakikumbwa na haya matatizo, naweza nikasema kuwaweka waendelee kuwa salama na kufanya kazi zao wakiwa kama watu sahihi.